Haya, tunaendelea. Leo ni siku ya kimataifa ya kupinga ukeketaji ama kwa kimombo wanasema Zero Tolerance to Female Genital Mutilation. Siku ambayo imewekwa na Umoja wa Mataifa mwaka 2012 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dunia inapambana na ukeketaji. Kitu ambacho ukifahamu ni kwamba unaweza ukadhani kwamba tatizo la ukeketaji ni dogo kiasi kwamba watu ambao wanaathirika ni wachache, lakini takwimu zinaonyesha kwamba takriban wanawake milioni 200 wanaoishi sasa hivi duniani wamewahi kupitia ukeketaji, na hizi ni takwimu za ulimwengu mzima, sio tu nchini Tanzania, lakini pia hata kwa mataifa mengine. Na kwa mwaka huu 2024 Umoja wa Mataifa unasisitiza sauti ya wanawake kwa ajili ya kesho yao. Kwa kimombo wanasema her voice her future. Lakini tunafahamu kwamba ziko simulizi za watu ambao wamewahi kupitia ukeketaji, lakini wengine wakifanikiwa kukimbia mazingira ya ukeketaji. Tutaziona pia katika maeneo mbalimbali nchini. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kwamba mikoa ya Mara, Dodoma, Arusha, Iringa, Singida na kwa kiasi fulani Kilimanjaro ni kati ya mikoa ambayo imekuwa pia na kiwango kikubwa cha ukeketaji. Kabla ya kuyazungumzia yote hayo, tukutambulisha wageni ambao tutakuwa nao hapa. Zainabu Mari, afisa mwandamizi idara ya utafiti na uchambuzi kutoka mtandao wa jinsia Tanzania. Mari, karibu sana.
Asante sana.
Lakini vile vile tutakuwa naye Suzy Beria ambaye ni mratibu wa taasisi ya Nuru Yetu ambayo moja kati ya majukumu yake ni kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala ya ukeketaji. Karibu sana Beria.
Eh bwana.
Lakini tutaendelea kama nilivyomwahidi mtazamaji, tutaona katika maeneo mbalimbali, lakini nataka nisikie kutoka kwenu kwa namna ambavyo hasa katika eneo lako la kufanya utafiti na uchambuzi, unaona kwa sasa hivi ukilinganisha pia na huko tulikotoka, hali ya ukeketaji ikoje kwa nchi yetu kwa sasa hivi tunavyozungumza?
Mpaka usoni.
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda nikiweka historia kidogo, tunafahamu na tunatambua kwamba tatizo la ukeketaji sio tatizo la Tanzania, sio tatizo la Afrika, lakini ni tatizo la kidunia.
Ndio.
Na kuna nchi nyingi kama kule Asia, Amerika ya Kaskazini na mabara mengine pia yanafanya vitendo vya ukeketaji.
Ndio.
Umesema hapo mwanzo kwamba zaidi ya wanawake milioni 200 wamepitia vitendo vya ukeketaji, lakini pia takwimu zinatuonyesha kwamba asilimia kubwa ya wanawake kati ya umri wa miaka 15 na miaka 49 pia wamepitia vitendo vya ukeketaji.
Ndio.
Na tulipokuwa tunaendelea kufanya tafiti na tumefanya pia afua mbalimbali za masuala ya kupinga ukatili, na kwa bahati nzuri TGNP tumekuwa tukifanya hichi kwa muda mrefu, na tumekuwa tukifanya na mashirika mengi ambao kama walivyosema mengine yako Mara, Singida, hata mpaka Zanzibar na Pemba.
Ndio.
Bado hali sio nzuri. Tumepiga hatua, na kama tunavyofahamu Tanzania pia serikali ilianzisha ule mpango mkakati wa kutokomeza vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo haya masuala ya ukeketaji yalikuwa ni mojawapo ya afua ndani ya ule mpango. Umepunguza kwa kiasi fulani, lakini bado jitihada zinatakiwa na tunahitaji pia kuweka nguvu za pamoja kuhakikisha tunapunguzia wanawake na watoto wa kike kadhia ya haya masuala ya ukatili. Kama ambavyo tumeona, tunaambiwa ni tatizo la kiulimwengu, zimepungua, lakini bado baada ya Umoja wa Mataifa kukaa kutafakari kwa kina, kwa mapana, kwa marefu, wakaamua kuteua hii siku ya tarehe 6 Februari, tarehe 6 mwezi wa pili kila mwaka kwa ajili ya kuadhimisha ukeketaji, na si kusherehekea, bali tunapata fursa ya kutumia hii siku dunia nzima kutafakari kwa kina na kuweka mikakati ni kwa jinsi gani tunaweza kuifanya kama jamii, kama taifa na kama dunia kwa ujumla, kuweza kuhakikisha kwamba tunapunguza na hatimaye kutokomeza kabisa vitendo vya ukeketaji.
Kabisa. Sasa Suzy, unazungumziaje hali ya uelewa? Kwa sababu kimsingi ni jambo ambalo wakati mwingine unahitaji uelewa, lakini wakati mwingine ni jambo la kiutamaduni zaidi. Unazungumziaje?
Uelewa ni sio rahisi sana, ijapokuwa kama mama alivyosema hapa, serikali inajitahidi sana kutokomeza, lakini kuna vyanzo kama uchumi. Unajua kwamba kupitia hivyo hivyo research wanasema kwamba Watu wengi wanaojishirikisha katika ukeketaji, hasa wale wanawake wanaofanya hiyo kazi ya kukata, wanapata 30,000 kwa kila kichwa kinachokatwa.
Mm. Yeah.
Sasa katika hali ya umaskini, mtu inakuwa ni ngumu sana kuacha kufanya hiyo shughuli. Atalisha vipi familia yake? Kwa hiyo yuko radhi arisk maisha yake, afanye hii kazi hata kama imetokomezwa na serikali, hata kama sheria ina vifungo kwa ajili ya ukeketaji, yuko radhi afanye kwa sababu hali ya maisha ni duni.
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini kwa upande wa uelewa wa watu unauonaje mpaka kufikia sasa?
Watu wanaelewa, watu wanakubali kwamba sasa hivi ukeketaji ni ukatili, lakini changamoto ni
Mm.
Ndio kama hizo za kiuchumi.
ndo kama hizo, kama za kiuchumi na utamaduni, na of course hasa hasa ukiangalia namba za ukeketaji ni kijijini zaidi kuliko mjini.
Mm. Mjini.
Mjini ni ndogo, sio kwamba zimetokomezwa.
Mm.
Na hata ukiangalia namba hizi za huko vijijini zimeshuka ndio, na wanasema zimeshuka kwa sababu watu wanahamia mjini na watu hawako wazi.
Ndio.
Unaona ndio mapokeo ni mazuri, lakini mtu hayuko wazi kusema kwamba nimepitia kitu kama hichi au ninapitia kitu kama hichi.
Mm.
Wako wazi kusema wale watoto halisi kule vijijini ambao labda wana sehemu ya kukimbilia kidogo, lakini wazazi, watu wazima, bado kuna changamoto.
Zainab, njia hizi pia zimekuwa zikitumika kwa kificho, sio vya kuweka wazi, na wakati mwingine mabinti wanajikuta katika hali ya sasa ndio wamefikia hapo. Wapo ambao wanabahatika kuondoka katika hali hiyo, lakini wapo wengine ambao wanakuwa wanashindwa. Mnawafikiaje hasa kuwapa elimu ya kujikinga na kujiondosha pia katika hali kama hiyo?
Asante sana. Labda nikirudi nyuma kidogo pale ambapo mwenzangu ameelezea kwamba inafanywa kwa vificho.
Ndio.
Si tu kwamba wanaficha wale mabinti wanakeketwa, lakini pia mbinu za ukeketaji zinabadilika.
Mm.
Kuna baadhi ya maeneo baada ya kugundua kwamba kuna ufuatiliaji wa serikali na wadau, badala ya kuwakeketa wale watoto mabinti ambao labda wako shule za msingi au sekondari, wakahamia kukeketa watoto wachanga
Wachanga
Mm.
pale tu kitoto kinapozaliwa
Oh.
anapozaliwa.
kinakeketwa pale, na wanasema wanatumia kucha. Lakini wakati wa kufuatilia kwenye maeneo baadhi kama Singida, wanasema wanatumia moshi ule, kama ukipika kwa kuni, ule moshi mweusi unaoganda, kwa wanatumia ile, wanapaka ile sehemu, alafu mtoto anakuwa haogeshwi mpaka ile sehemu inaoza.
Oh. Yeah. Ndio.
Kama ambavyo swali litangulia kuuliza elimu ikoje, kwa kweli kwa kiasi kikubwa sasa hivi uelewa ni mpana, wengi wanaelewa, lakini changamoto inatokea kwamba unapomwambia mtu acha kufanya hichi kitendo ni kibaya, ni lazima tuwe na mbadala, kama ilikuwa ndio sehemu yake ya kujipatia kipato ili aweze kuishi.
Mm. Mm. Mm.
Na tumeambiwa mtu mmoja ni 30,000, na kwenye maeneo ya Mara wanatuambia kipindi cha ukeketaji katika ule msimu kuna mtu anaweza akapata hata milioni 20.
Mm. Oh.
Yeah. Lakini pia kuna wazazi anatumia ile kama fursa kwamba nikisha mkeketa binti yangu, watu wanakuja naletewa kanga, anapata kanga hata doti 40.
Mm.
Wengine wanapata ng'ombe. Hapo hapo yule binti aliyekeketwa naye anapata vifaa.
Mm.
Lakini pia kwenye maeneo hayo binti ambaye hajakeketwa sio rahisi kuolewa, na wanatumia hiyo fursa kwamba ili aolewe na mimi nipate ng'ombe lazima apitie kile kitendo cha ukeketaji.
Inabidi ambaye amekeketwa.
Kwa hiyo elimu imetolewa sana na imefika, lakini tunahitaji kujua njia mbadala ya kuwawezesha wale ambao walikuwa wanatumia hiki kitendo kama masuala ya kuweza kupata kipato.
Haya. Mm. Sawa sawa. Na hebu tuangalie kule Morogoro. Baadhi ya mabinti ambao wamekumbwa na madhila hayo wamesema kuna haja ya serikali na wadau wengine kupinga ukatili wa kijinsia kwa kutoa elimu zaidi, na moja kati ya ukatili wa kijinsia ukeketaji nao unaingia humo ndani. Mwenzetu Teresa Mwanga alituandalia taarifa hiyo yenye simulizi ya binti ambaye yeye alifanikiwa kukimbia ukeketaji.
Kutana na Loisi Samueli, msichana wa miaka 20, mzaliwa wa mkoa wa Mara, ambaye kwa sasa amehitimu kidato cha 4 na anaishi katika kituo cha kutunza mabinti ambao wamekumbwa na madhila ya ukatili wa kijinsia cha Rise and Shine mkoani Morogoro. Akiwa na umri wa miaka 14, wakati huo akiwa darasa la 7, jamii yake ilitaka kumfanyia ukatili wa kijinsia kwa kumkeketa lakini alifanikiwa kunusurika.
Kipindi nikiwa na miaka 14 ndo nilikuwa nimemaliza darasa la 7. Nilikuwa na mama yangu na ndugu zangu. Kwa hiyo mimi nina mama yangu peke yake, babangu kashafariki. Waliotaka kunifanyia ukeketaji ni ndugu zangu wa karibu sana, ambao ni shangazi, mjomba, baba mkubwa, yaani ndugu zangu wa karibu. Japokuwa mimi familia yangu ilikuwa haipo tayari kwa hilo jambo, lakini haikuwa na uwezo ule wa kuchukua hatua yoyote. Kwa hiyo hao ndio ndugu zangu waliotaka kunikeketa wa karibu sana, na kuchanganya na jamii nzima, kwa sababu hiyo mila imeenea kote. Kwa mamangu hakuweza kuwa na yani alivyoongea hawakuweza kumsikiliza. Kwa wao walitaka wafanye kwa lazima, yani wafanye kulazimisha. Wanataka kila msichana wa ukoo akeketwe. Kwa hiyo mimi walivyokuja walitaka kunichukua, walivyoondoka, walivyokuwa na ile nini shangilio shangilio na kuja pale sherehe sherehe. Mimi niliweza kutoroka kwa sababu nilikuwa nishasikia elimu mbalimbali kuhusu swala zima la ukeketaji. Niliweza kwenda kwa mchungaji, nilivyomwambia kuhusu kilichonipata, kwa ndo akachukua hatua ya kunipeleka nyumbani kwake. Ni mbali na hapo, ndio maana nikaweza kunusulika na hilo janga, ndo akanitaka kunifanyia hilo jambo. Ningepata nafasi ya kwenda kwenye jamii yangu, ningewashauri wadada kama mimi au wazazi kwa ujumla waachane na hizo mila, kwa sababu zimeshapitwa na wakati. Kwanza zina madhara mengi kama hayo ambayo ni mauaji, na wao wanajua, si kwamba hawajui. Serikali wachukue hatua kwa wale wa zile jamii kwa Tanzania nzima, ili kuwaokoa mabinti, kwa sababu wengine wanaharibikiwa, wanaharibikiwa kisaikolojia, wanaharibikiwa wakati mwingine sasa wanakufa watu wengi, wadada wengi wanakufa, yani kwa hayo mambo, wengine wanaolewa, ndio chanzo cha kuwa na mimba za ndoa za utotoni, wengine wanakuwa na mimba za utotoni kupitia kwa hizo hizo njia. Sasa serikali wachukue hatua kali.
Ndoto ya Lois Samuel ni kuwa mwalimu, lengo lake likiwa ni kuwasaidia watoto wa jamii yake na Watanzania kwa ujumla elimu juu ya kupinga ukeketaji. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.
Ni simulizi moja kati ya simulizi nyingi za mabinti wengi wako ambao wamefanikiwa kama Lois, lakini wako wengine juhudi zao za kukimbia mazingira kama hayo hazikuweza kufanikiwa, na hivyo wakajikuta katika mazingira ambayo wao wenyewe wasingetamani kuwa katika mazingira hayo. Lakini kama ambavyo ametuambia kwamba licha ya jamii kujua madhara yako mengi, binti anaweza akatokwa na damu nyingi, anaweza akafariki, anaweza akapata magonjwa, lakini bado haya mambo yanaendelea kufanyika licha ya kwamba serikali ipo, licha ya kwamba nyie wadau na wanaharakati wa haki za mabinti mpo. Kwa nini bado haya mambo yanaendelea unadhani, Mari?
Kama ambavyo tumetangulia kusema hapo awali, kwanza ni masuala ya mila na desturi. Binti hapo kwenye kisa chake ametuambia ni mila na desturi zilizopitwa na wakati, kwa hiyo amekuwa bado wakiendelea kuendeleza zile mila na desturi, na baadhi ya maeneo ndo wanasema binti kama hajaolewa hawezi kukeketwa. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa wakati wa kutoa hizi elimu tunatumia pia mabinti kama huyu ambaye alinusurika, lakini kama sio huyu binti, hata watu wengine katika jamii ambao hawakukeketwa lakini wameweza kufanya vitu vikubwa, kwa sababu pamoja na hizo mila na desturi kuna imani potofu kwamba kama binti hakukeketwa analeta mkosi ndani ya familia. Kwa hiyo ili kuondoa mkosi, wazazi wanaopeleka mabinti zao kukeketwa. Na takwimu zinatuambia kwamba zaidi ya 95% ya mabinti wanalazimishwa Kukeketwa hawafanyi kwa hiari yao.
Hawafanyi kwa hiari.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiasi kikubwa kinawaletea msongo wa mawazo, matatizo ya kisaikolojia, wengine wanapoteza maisha kama alivyosema.
Ndio, ndio.
Na upande unaoumiza zaidi kwa wenzetu wa kule Mara, wanasema binti akifariki wakati wa kukeketwa hazikwi kwenye ardhi yake, ni mkosi. Kwa hiyo wanachokifanya baada ya kumkeketa, kama akitokwa na damu nyingi akifariki, wanachukua ule mwili wanaenda kutupa kwenye kijiji cha mbali.
Oh.
Na wale wa kijiji cha mbali wakiamka asubuhi wakiona, wanajua mkosi umeletwa kwao, wanaubeba, wanaurudisha kule ulikotoka, wanapeleka kijiji kingine.
Wanarudisha kuliko. Kwa hiyo inakuwa ni kama kutupiana hivi.
Kwa hiyo ule mwili unakuwa unachezwa dana dana mpaka mwisho wa siku labda atokee mnyama aweze kula ule mwili, ndio unakuwa mwisho wa yule binti.
Ni mambo ya kusikitisha, lakini tumesema hapa kwamba ni jambo ambalo umesema asilimia kubwa wanafanyiwa hivyo bila kutaka.
Kwa hiyo
Na ni jambo ambalo ni kinyume na haki za binadamu, ni kinyume pia na ustawi wa mabinti. Wao wenyewe hawataki kufanyiwa. Unadhani kuna haja ya mamlaka za serikali sasa kulifanya hili liwe ni kosa la jinai? Kwa sababu kuwaambia tu acheni hivi, kuwapa tu elimu, unadhani kwamba kuna haja ya kutunga sheria ambayo itafanya iwe ni kosa kati ya makosa mengine ya jinai, mtu anapomfanyia binti kosa la namna hii anafikishwa kwenye vyombo vya sheria?
Suzi.
Suzi.
Ni kesi nyingi hazifiki katika mahakamani. Kesi nyingi zinafika kwenye, zinaweza zikafika kwenye vyombo vya sheria, lakini hazifiki katika mahakamani.
Zinaishia wapi?
Huku chini zitaweza kutulizwa kwa namna moja au nyingine.
Kwa sababu hakuna sheria madhubuti za kumtia mtu hatiani, sio?
Hapana, ipo. Mfano kama East Africa Community wametunga sheria kwamba akikamatwa anafungwa miaka 3 au anatoa faini, au kama mtu ambaye amesababisha ukeketaji, hasa kama ni mzazi, mlezi au mtu ambaye yupo katika medical health worker, anaweza akafungwa hata ni maisha, kwamba kama yule mtu aliyekeketwa ameumia, au kama yule mtu aliyekeketwa amekufa, au kama mtu anayehimiza hiyo kitu, anayesababisha binti akeketwe ni mzazi, mlezi au health worker.
Lakini hatuoni sasa
Lakini ndio hatuoni sasa
Hatuoni sasa.
sheria hizo kusimamia
Kwa hiyo sisi tunadhani ni kama sheria haipo, au kama ipo
zikisimama.
ama zikifanyiwa kazi.
basi ipo kimya, haifanyiwi kazi.
labda sheria zipo, nafikiri utekelezaji wa sheria unakuwa mgumu kidogo, lakini kama tulivyosema hapo awali, bado hivi vitu vinafanyika kwa kificho.
Unadhani ni kwa nini? Lakini ugumu unatokana na nini? Kama kuna mtu ambaye labda anasemekana au inasemekana anafanya vitendo hivyo, na kama sheria kama hizi zipo, unaona ugumu unatokana na nini?
Kwanza tumesema inafanyika kwa vificho, hiyo ni moja, lakini maeneo ambayo wamesema siku za hivi karibuni pia kumekuwa wanasema ni wanafanya nini, wanavuka boda, transborder FGM, kwamba kama kwa sababu sheria ni kali Tanzania, sheria ni kali Kenya, wanachokifanya wale watu wa mpakani, ikifika kipindi cha likizo watoto wamefunga shule, mabinti wanaondoka kwa kisingizio, anaenda kwa shangazi au kwa bibi upande wa pili wa nchi. Kwa hiyo akifika kule anakeketwa vivyo vivyo wa kule Kenya wanavyo.
Yaani hao watu wanapambana sana ili mradi tu
Wanakuja huku huwa
Kwa hiyo kunakuwa na transborder.
wakiketi.
Sheria zipo, na tukiangalia pia sheria ya mtoto imeweka wazi na inawalinda watoto wote na vitendo vyote vya unyanyasaji bila kujali jinsi zao, watoto wa kike na wa kiume. Lakini ni kwa jinsi gani ya kuwakamata wale watu imekuwa ni changamoto kidogo, na wakati tunafanya haya hizi afua za masuala ya ukatili tulikuwa tumehamasisha sana na tunaendelea kuhamasisha kujenga vile vituo vya, wanasema vituo vya mkono kwa mkono, one stop centers, ambao kunakuwa na kituo kimoja, huduma zote zinapatikana pale kwa wahanga waathirika wa vitendo vya ukatili. Ile ingesaidia mtu akifika pale anakuta daktari, anapata PF3, anakuta polisi PF3, daktari wa vipimo na kila kitu. Vinginevyo pia ushahidi unapotea mara nyingi hapo katikati, kwa sababu binti anaambiwa lazima au mzazi aende polisi akapate PF3 kwa jiografia ya Tanzania.
Lakini hiyo sasa ikishatokea kama amekeketwa, sio?
Yeah. Ndio.
Tunawezaje kutafuta ama kupata suluhu ya kudumu ili watoto ama mabinti wasifikie sasa katika hatua ya ukeketaji? Ni kama jamii imekuwa ikiwalea, kwa sababu si kwamba hawa watu hawafahamiki katika jamii, inawezekana pia wanafahamika na watu wanamjua kama fulani anafanya vitendo kama hivi, na jamii inaendelea kuwalea.
Ndio shughuli zake hizi.
Nini kwenu mnaona inaweza ikawa suluhisho la kudumu?
Ikasaidia sasa kutokomeza kabisa.
Tukianzia kwako Suzi, alafu tutasikia kwake Zainab.
Mimi nahisi nitaungana na mama. Kitu cha kwanza ni kutafuta mbadala Wa kiuchumi kwa wale ambao wanakata, kwa sababu sio kila mtu ana ujuzi wa kufanya hiyo. Wapo watu ambao wanafanya hiyo kazi, wanatafutwa, wanalipwa.
Yaani ndio kazi yake ya kumuingizia kipato inamweka bize.
Kwa hiyo lazima umtafutie mbadala kiuchumi. Lakini hata zile familia ambazo duni, unamsikia mtu anakuambia, binti yangu akikeketwa hapa anajenga nyumba. Kwa nini? Kwa sababu atapokea ng'ombe, akipokea ng'ombe atauza, atainua msingi, atainua nyumba taratibu. Ukimtafutia mzazi kama huyo mbadala, kuna namna fulani itaendelea kushuka, utapunguza beforehand kitu hakijatokea.
Yes.
Sijui mama anacho anaongezea.
Ya, nafikiri hilo ni kubwa. La kwanza ni elimu, ambayo kwa kiasi kikubwa tumetoa elimu sana na jamii imeshaelimika. Kwa hiyo tuangalie ni kwa jinsi gani pamoja na elimu pia, kama ambavyo mwenzangu hapa ameongea, tuhakikishe kwamba zile sheria zinafanya kazi. Sheria tulizoziweka zinafanya kazi na zinafuatiliwa, kwa sababu kuna wakati mwingine unaona hivi vitendo vinafanywa hata na watu wenye nyadhifa serikalini na wanavifanya wazi na inaonekana, lakini kunakuwa na ule uoga wa kumfuata moja kwa moja, kumfikia na kuweza kuhakikisha kwamba vile vitendo vinachukuliwa zinachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo tunasema kwamba hili lianze na mimi, lianze na wewe, na baadaye iwe sisi sote wote, kama tukiwa na nia moja ya kuhakikisha kwamba mabinti zetu, wake zetu na mama zetu hawafanyiwi vitendo, tunaweza kuvipunguza na mwisho wa siku kutokomeza kabisa.
Ndio. Sawa, umesema hapo maanake kuna wengine wana ujasiri. Kuna moja kati ya picha ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao wakati fulani inaonyesha kwamba kuna watu wameandaa sherehe, wamemwalika hadi mkuu wa wilaya. Yaani wanapata hadi ujasiri wa kumtumia mwaliko mkuu wa wilaya kwamba kuna mtu anakeketa binti yake. Sasa unaweza ukaona, lakini kwa ujumla leo ni siku muhimu kwa ajili ya jambo hilo, siku ambayo imewekwa na Umoja wa Mataifa. Ni siku ambayo kimsingi tunatamani kujua kama wadau na wanaharakati wa kupinga ukatili wa kijinsia ikiwemo ukeketaji, ni mambo gani muhimu tuyatafakari siku ya leo, hasa tukiwa tunaadhimisha siku ya kutovumilia kabisa ukeketaji kwa mabinti.
Ukeketaji.
Karibu.
Asante. Zero tolerance.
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 Ya, tunataka tusivumilie kabisa, lakini kitu kikubwa ni kujipa nafasi ya kutathmini na kutafakari madhara na athari zote zinazotokana na vitendo vya ukatili, na tuzifanye kwa jamii yote kwa upana, bila kuona aibu, bila vificho. Na kwetu sisi Mtandao wa Jinsia Tanzania, kwa mfano leo tumeandaa tunasema safari salama.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa na basi ambalo litaanzia ofisini pale Mabibo, wakitembea wakisimama kituo baada ya kituo kutoa hizo hamasa. Kwa hiyo litaanzia Mabibo, watapita hapa maeneo ya ofisi zenu Buguruni. Kwa hiyo kila baada ya hatua wataweka vituo na kuweza kuhamasisha jamii, na hiyo itaenda kuishia kule Kipunguni, ambapo kwa Dar es Salaam Kipunguni na Kitunda tunajua ndio maeneo vitendo vinafanyika.
Yeah.
Kwa hiyo tutumie huu muda kutafakari, kutoa elimu, lakini pia kuweka mikakati ya pamoja kwamba tunapoenda mbele ni nini kifanyike ili kuhakikisha hivi vitendo vinaweza kupungua.
Na huko vijijini mfike pia, manake huko ndio kuna shida zaidi.
Ya, vijijini kwa bahati nzuri ya TGNP, Mtandao wa Jinsia Tanzania, tumekuwa na vituo vya taarifa na maarifa. Ni vituo ambavyo tumevianzisha kwa ajili ya kuendeleza vuguvugu la hizi harakati katika ngazi ya jamii, na viko zaidi ya vituo 72 Tanzania.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo vile vyote tunawasiliana nao, tunawaambia thimu ya ujumbe wa mwaka huu ni nini, na hiki tunachokifanya hapa Dar es Salaam pia kinafanyika katika mikoa yote ambayo tunafanya kazi.
Sasa kwa kumalizia dakika moja.
Mimi naweza nikasema kwamba tuzidi kwenye wanaharakati.
Ndio.
Kuna namna nyingi tofauti tunaweza tukafanya. Mojawapo ni kwamba tuwape hawa wanaopitia hii changamoto sauti, na njia mojawapo ya kufanya hivyo ni kupitia vyombo vya habari.
Ndio.
Tukiendelea kuwatafuta na kuwapa sauti itasaidia sana, na tusingoje tu siku za zero tolerance au siku za kuadhimisha. Tunaweza tukawatafuta hata wakati tendo linavyoendelea, linavyotokea, na tukawapa sauti na tukaipeleka mbele. Hata sisi wanaharakati au vyombo vya habari, sisi wenyewe tunaweza tukawa walinzi wa hawa mabinti wanaopitia ukatili huu.
Asante sana, shukrani sana Suzy, wasalimie sana Nuru Yetu Foundation.
Asante sana, zimefika.
Asante sana Mama Mari, asalimie pia TGNP.
TGNP.
Nashukuru sana.
Asanteni sana.
Asanteni sana. Naam, tunakamilisha hivi kwa sasa tukizungumza kuhusiana na siku ya leo, siku ya kupinga masuala ya ukeketaji, lakini elimu zaidi ikiendelea kuhimizwa katika jamii kuhusiana na vitendo hivi.